Ni mtu ambaye anaelewa mambo mengi na chochote ambacho kinaendelea nchini anajua.
Ndio. Ndio.
Aliwakashifu wale wabunge, akasema ya kwamba ni wafisadi na aliwataja kwa jumla wote.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi kwa sababu wabunge wamefikiwa, wamewasha moto, wanasema bunge limepakwa tope, wameharibiwa jina na kuitwa wafisadi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ni kweli ni wafisadi. Na jana nilikuwa naangalia mwakilishi wa kike wa huko Mombasa alipokuwa anazungumza,
Ndio. Ndio.
alisema fisi inapotaka kumla mwanawe huwa inasingizia mwanawe anuka mbuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa nikiangalia fisi ni
Ndio. Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu, fisi hapa ambaye anazungumziwa hapa ni rais wetu.
Ndio.
Mtoto ambaye ataliwa hapa ni wabunge.
Ndio.
Na ni kama rais wetu kidogo amegundua ya kwamba anaenda nyumbani, na anapoangalia na kufikiria vile atapelekwa nyumbani na Wakenya, ni kama pia ameanza mambo ni mawili hapa. Ni kama kidogo ameanza kufanya yale mambo ambayo wananchi wanataka afanye, kama kupigana na ufisadi ili arudishe imani yake, imani kwa Wakenya.
Imani. Ndio.
Kwa hivyo wengi, kwa mtazamo wangu, ninapoangalia haya mambo naona ni kama rais kidogo anatafuta imani ile, ataka pia apate imani kama rais ili achaguliwe tena.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa nimesema mambo ni mawili.
Ndio.
Jambo la pili ni kama rais amegundua anaenda nyumbani pia na ameamua hawezi kwenda peke yake, lazima aende nyumbani na wengi wa wale wabunge.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo jambo hili ambalo la kusingizia wabunge na kusema ya kwamba ni wafisadi, ni kama ameona ya kwamba kwa sababu ataenda nyumbani, wacha aende na wote.
Ndio. Ndio.
Nataka kuambia rais wetu, kama labda kuna mbunge yeyote unajua mfisadi, na kama labda kuna kiongozi yeyote unajua mfisadi, ama kama wewe pia ni mfisadi, tunataka uongoze kama mfano bora zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kuna chochote ambacho rais unajua ulichukua cha mwananchi, sisemi ulichukua, lakini kama unajua, kwa sababu unajielewa zaidi, ongoza kwa mstari wa kwanza, urudishe ile mali ambayo labda ni ya mwananchi ulichukua ulipokuwa mbunge ama ulipokuwa naibu wa rais.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiongoza kwa kurudisha, anza sasa kuchunguza wabunge na utoe makataa ya siku kadhaa kama 7 ama wiki 2, uwaambie pia warudishe.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama warudishi, kwa sababu wewe ukirudisha utakuwa na nguvu, utakuwa mfano mwema, itakuwa rahisi kwako kuchunguza wabunge wako.
Mfano mwema. Ndio.
Na kama kuna mbunge yeyote labda unajua ambaye ameshiriki ufisadi, ni vizuri utuambie sisi kama wananchi kwa uwazi na ututolee ile list, utuambie wabunge hawa ndio ambao wameshiriki ufisadi na wameiba pesa kiasi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifanya hivyo, fuata kidogo kwa haraka, wakamatwe na ama hata ukitaka, kwa sababu una nguvu zote, baada ya kurudisha mali ile ambayo labda uliiba, vunja bunge na tuende kwa uchaguzi, tuchague wabunge wengine wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukicheza na hii vita rais, kwa sababu ni vita mbaya ya kisiasa. Hii vita ya ufisadi huwa inapigana pia.
Ndio.
Wabunge watakutimua, maseneti pia watakutimua, na Kenya hatutakuwa na rais.
Ndio. Ndio.
Na hao maseneta pia tunataka kama labda, kwa sababu hatusemi kuna mtu yeyote mzuri hapa, tunasema ya kwamba kama mtamtimua rais, wabunge ama maseneta, Na kama rais pia utawakamata wabunge wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunataka hii vita iwe ni vita ya ushindi upande wote.
Ndio.
Wabunge mkimtimua rais, muondoke kwa viti nyinyi wote.
Ndio.
Rais, ukiwakamata wabunge, tunataka usalimishe barua ya kujiondoa kama rais.
Ndio.
Ili hii vita ya ufisadi ikate kuwili na iishe.
iishe,
Lakini Ama ipungue.
ipungue. Ndio.
Lakini ukiwaendea na wewe hujarudisha kile labda wanakusingizia ambacho umeiba, utakuwa unawaonea sana.
Tukimalizia, tunatarajia kiongozi wa chama cha DCP, Rigathi Gachagua, hapa nchini hapo kesho, Tarehe 21 mwezi huu wa 8, Ambapo anatoka Marekani katika ziara yake aliyokuwa ameenda kule kwa miezi 2, lakini akaikatiza kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wengi wa viongozi walioko katika Kenya Kwanza wanasema Rigathi Gachagua alipaka tope nchi la Kenya, na akirejea hapa nchini Kenya anapaswa atiwe mbaroni na aeleze kwa kinagaubaga yale aliyoyatamka akiwa kule alimaanisha vipi, aelezee Wakenya.
Naam.
Vivyo hivyo, anapoongea Rigathi Gachagua, yeye anasema alipokuwa anatimuliwa katika uongozi, na nataka uzungumze tu kwa ufupi kwa maana tuko na dakika chache tu.
Naam. Naam. Naam.
Hakutimuliwa kwa maana alikuwa na kosa.
Naam.
Anasema yeye aliona nchi ya Kenya inaenda kuzama, na akaamua kusimama na wananchi wa Kenya.
Naam. Naam.
Hili ni kweli?
Naam.
Na kama lina ukweli, litasaidia nchi ya Kenya? Mtazamo wako ni upi?
Ninachosema ni hiki.
Ndio.
Naibu wa rais alipokuwa anatimuliwa kutoka mamlakani, si kwamba hakuwa na makosa.
Ndio.
Alikuwa na makosa. Na pia rais wetu ana makosa yake.
Ndio.
Na kila mtu, hata wale wabunge wote wana makosa yao.
Ndio.
Kwa hivyo, kidogo ni kama aliyekuwa naibu wa rais anaona ya kwamba alionewa.
Ndio.
Na ni kama labda ule msimamo wake wa kusimama na wananchi, ulimsukuma rais amuondoe mamlakani.
Ndio. Ndio.
Ninachosema ni hiki. Tuna idara ya maneno yote yanayozungumzwa na viongozi wote ama na wananchi wote Kenya.
Ndio. Ndio.
NCIC. Mimi hata sioni kazi ambayo wanafanya ya maana nchini.
Ndio.
Zile pesa ambazo wanapewa, hatuoni wakikamata wale ambao wanashiriki kuzungumza siasa za kugawanya nchi yetu ama siasa za matusi.
Ndio.
Na ukiangalia, na tukiangalia sana kwa mtazamo wangu,
Ndio.